Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Inshallah tuko katika ayati za mwisho za surati Naziat, na kama tulivyosema kwamba siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu katika aya hizi amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Hiyo siku inapokuja tamatul kubra, balaa kubwa, balaa kubwa hilo, balaa ya kiyama. Naam, zalzalat saa idha jaat tamatul kubra, hapo tena yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, binadamu atakumbuka kila alichokifanya katika umri wake. Na kwa hivyo tunaomba sisi dua kila mara, Mwenyezi Mungu atusamehe yale tunayokumbuka na tutakumbuka. Sisi tusingojee mpaka kufika siku hiyo kukumbuka siku yauma yatadhakkaru insanu ma saa. Iwe kila dakika uwe sahi, unakumbuka amali zako, unajichunga, unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe yale yaliyokutokezea ghafla bila mwenyewe kujua, au kwa kufanya kwa maasi, kwa udhaifu wa imani. Wakati mwingine binadamu anakosa. Kwa hivyo tunaomba siku zote sisi awe nakumbuka, hata isingojee siku hiyo ndio yauma yatadhakkaru insanu ma saa, na iwe mtu ambaye kama hivyo anasoma akiomba dua kila siku, Allahumma ighfir lana ma na'lam wa ma la na'lam, tughufirie dhambi zetu tunayoyajua yale tunayofanya na tusiyoyajua. Wama anta bihi a'lam, na ilhali wewe unajua yote tunaokumbuka na tusiokumbuka. Na katika sala tunaomba dua sisi mwisho, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lam bihi minna. Tunaomba anta almuqaddim wa anta almuakhir, la ilaha illa anta. Naam, hizi dua zote za kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe yale tunayoficha kwa siri, yale tunayotangaza, yale tunayotanguliza, yale ambayo tutakayofanya baadaye. Unamwomba Mwenyezi Mungu, omba unachokitaka kwa muda wako, deka deka, uombe unachokitaka, wala usione tabu. Mwenyezi Mungu anapenda kusikia unavyoomba, unavyojisogeza kwake, ukanyenyekea, ukaomba, ukawa mutii, Mwenyezi Mungu anakuinua darajati, yarfa darajati, kinyume na yule mantagha anayestahiki kwenda motoni, kama tunavyosema hapa, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya, yule ambaye anafanya jeuri anatakabbar, na yote mwenye kutakabbar mbele za watu, basi anatakabbar mbele ya Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu kama anahisi ihsasi katika moyo wake utukufu wa Mwenyezi Mungu, akajijua yeye ni nani na Mwenyezi Mungu ni nani, basi mtu yule madhal ana kibri juu ya watu, bila shaka atakuwa na kibri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakumbuka nini wajibu wangu mbele ya Mwenyezi Mungu, na kama ninafanya kosa hili Mwenyezi Mungu atanitia adabu. Kwa hivyo ataweka heshima yake, asitakabar na kujivuna na kunini, kiburi yake hiyo ndio mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atughyan inakuja sababu ya nini? Sababu ya kwamba mtu anakuwa na kiburi, la yastahdhiru azamat Allah amamahu, haihudhurishi mbele yake katika moyo wake, katika akili yake utukufu wa Mwenyezi Mungu. Akiwa atadhihirisha, basi lazima atakuwa mutii, atakuwa mutawadhi, hana kibri. Na ikiwa mtu hana kibri, yule ni mtu mwenye kupenda Mwenyezi Mungu. Na jambo linamsaidia kufanya hilo kama ilivyokuja wa athara alhayata dunia, akaiweka mbele dunia, kila kitu dunia dunia tu anataka, na hilo linasababisha nini? Kutekeleza matamanio yake. Hakuna dunia ila matamanio tu, kwa sababu mtu wa pili anastahiki, huyu anastahiki moto, fa inna jahima hiya almawa, yule anastahiki pepo, basi lazima ihudhurishe utukufu wa adhamatullah amamahu, mbele yake, ili nini? Awe min alladhina Allah yaqulu anhum wa amma man khafa maqama rabbih, anayeogopa uadhimu wa Mwenyezi Mungu Cheo cha Mwenyezi Mungu, ukubwa wake, ukali wake wa kuadhibu. Man khafa maqama rabbi, tukichukua maana ya pili, sio kusimamishwa mbele ya hii moja, na maana nyingine nasema kwamba nini, anayejua utukufu wa Mwenyezi Mungu basi akaogopa utukufu ule, khafa maqama rabbi, bila shaka itamsababisha na yeye ajizuie na kila matamanio, wanaha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Almawa, makazi ya pekee kwa mtu aina hiyo, yule ambaye alimwogopa Mwenyezi Mungu akatii, akaondoa kiburi yake, aka haendekezi nafsi kila kinachotaka, kwa sababu nafsi inaamrisha kwenye maovu tu. Basi mtu huyu, fa inna aljannata hiya almawa. Sisi binadamu dhaifu, na kila mara tunafanya mambo kwa udhaifu wetu, na mambo mengi yanapita mpaka mengine unasahau. Wacha kwamba binadamu dhaifu dhakira, ukakumbuka mara moja, miaka ikipita nasahau zamani, na akijishughulisha sana asahau. Binadamu khuliqa linsanu dhaifa, ameumbwa dhaifu. Kwa hivyo haya ndio yanatusababisha sisi tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe tuliowaficha, tuliowadhihirisha, tuliosahau, tunawakumbuka yote. Naam, ili Mwenyezi Mungu na uwe daima unakuwa unaomba. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, anayekuwa na aliyezidi jeuri zake kupindukia mipaka akakhiarisha ulimwengu, maisha ya ulimwengu kuliko maisha ya peponi, maisha ya dunia akashughulikia nayo, basi huyu jahima pepo huko siku ya hisabu atakuwa miongoni mwa wenye kukaa makazi ya motoni, waljahim, fa inna aljahima almawa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kusimamishwa mbele yake kwa ajili ya hisabu, huyu mtu bila shaka atajizuilia nafsi yake na matamanio. Kwa hivyo huyu pahala pake almawa, mawahu aljanna, itakuwa ni pepo. Tunakuja aya za mwisho, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Naam, yasalunaka, wanakuuliza siku ya Kiyama kuhusu habari ya siku ya Kiyama. Yasalunaka ani saa, an kuhusu maudhu gani? Ani saa. Amma yatasaluna, ndio hayo hayo juzu amma. Ukianza katika surati Naba, ukija katika surati Naziat, fa idha jaat at-tammatu al-kubra, ukienda katika Abasa, fa idha jaat as-sakha, ukienda katika idha shamsu kuwirat, idha samau fatarat, idha samau shaqat, siku ahwal yaum al-qiyama, yote siku huku nakwambia siku hiyo, fa idha jaat at-tammatu al-kubra, fa idha jaat as-sakha, ukelele hapa inakuja nini? Idha shamsu kuwirat, idha nujumu kadarat, mbingu, mwezi, jua litapokunjwa kunjwa, mbingu yote kaondoka, nyota zikapukutika, kila kitu kitatoweka. Wewe tazama toke amma tasalun wanaziati abasa idha shamsu kuwirat idha samaa fatarat idha samaa shaqat, hizi zote hizi zote ukitazama ni ahwal, picha unapata panorama, unasema moja baada ya mwenzio, zipange tu, amma tasalun wanaziati abasa takwir infitar inshiqaq, sura hizi zote tano zipange wewe, tazama picha inakupa moja baada ya moja, unganisha unganisha, ndio wanaita panorama, sio picha kubwa chungu zima ukazichanganya ikawa picha moja kubwa. Naam, hii ndio siku nzito. Yasaluna kama wanakuuliza yamo katika masuala tu, sala sailun biadhabin waqi amma yatasaluna ani nabai alazim, an-nabai alazim ndio hivyo sasa, ani saa, swala limegeuzwa kwa yasalunaka ani saa, wanakuuliza ya Muhammad kuhusu saa. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, ayyana bimaana mata. Yasalunaka ani saa, watakuuliza kuhusu kiyama. Ayyana mursaha, Yani mata mursaha. Jamani, hili neno mursaha ukilitazama limetumika katika Qur'ani kuhusu majabali, waljibala arsaha, au sio? Maanake nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ametia majabali na milima iwe ni marsa, iwe nini? Litathbit, kuthibitisha ardhi, antamida bikum, isije kuyumbisheni yumbisheni. Kwa hivyo rasu hapa maana nini? Walaqad arsat safina, jahazi limeshatia nanga. Marsa inaitwa nanga, Enka marsa nanga, kuithibitisha chombo kwenye maji kisiende mbali, kiwe thabiti katika pahala pake. Kwa hivyo almarsa bimaana kwamba katika maana za marsa istiqraruha, ikastaqir pahala, ikatulia pahala, utulivu. Istiqraru maana ya mwanzo, wa thabat, kwa thabiti, ikastop, ndio imeshafika mwisho wake. Maana marsa, marsaha ayana mursaha, wa maanake nini? Ayana muntaha, mwisho wake. Tunaposoma katika Surat Hud, Nabii Nuh akasema nini? Bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina la Allah chombo kinakwenda na kwa jina la Allah kitafika kathibitika katika pahala. Wastawat ala aljudi, ikakaa katika jabali la Judi, marsaha. Kwa hivyo ukizama maana istiqrar wa thabat, kwa thabit, waikaishia mwisho wake. Sababu ukichukua kiama mwisho wake inaishia kwa kiama. Ikiwa ndio shatia nanga, ndio unauliza sasa lini itatia nanga hiyo kiama, ishafika siku yake. Au sio? Hawaendi watu wavuvi. Sio natia nanga, au sio bwana? Inakuja maana yana msaa ije hapo. Unaipata maana katika nini? Thabit, imeshafika, imeshathibitika na imeshakuwa, imeshastaqir khalas, imeshafika siku yake. Yalla 50,000 sana kwa siku moja tu, hesabu na hesabu na watu na kupelekwa mambo, harakati, activities mbalimbali. Chukua video yako, chukua upande huu, screen ya huku, screen ya huku, chukua sehemu mbalimbali, siku ya kiyama utizame mambo yatakayotokezea siku hiyo. Hao wanahesabiwa, hao wanatumbukizwa katika moto, hao wanaadhibishwa. Tena siku moja, siku moja kama miaka 50,000 hiyo haishi. Wewe hesabu siku zako za duniani miaka 70, 80, wala si chochote. Ndio maana mwisho sasa kaanna yawma yarawna lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, tutaelezea baadaye inshallah. Lakini hapa bimaana nini? Yasalunaka ani saa, wanakuuliza kuhusu saa, ayana mursaha. Yasalunaka ani saati ayana mursaha, mata, itakuwa lini kufikia mwisho, kufikia siku yake ikawa thabiti hiyo. Mpaka sasa bado tunaona katika imagination tu, kiama kitakuja kitakuwa hivi, lakini tupo siku hiyo ikatia nanga, siku hiyo ndo itapokuwa thabiti, ikastaqir siku yake ikawa ikatokea jambo hilo alilosema Mwenyezi Mungu katika miadi, katika aya chungu zima. Sasa hapa inakuja aya hii, fima anta min dhikraha, fima anta min dhikraha, fima anta. Hapa ametafsiri nini? Una nini wewe hata uitaje dhikri, kuidhukuru? Una kitu gani cha kueleza katika maalumati uliokuwa nayo hata uweze kuidhukuru siku hiyo? Fima anta min dhikraha, lini uko wapi wewe ya Muhammad hata kujua kwa tukio hilo la kiyama? Umepewa elimu hiyo hata wakuulize wajibu? Na kwa nini wanakuuliza na hali wewe haipo? Si jukumu lako, ulipewa jukumu la mundhir, wape watu indhar, waonye, ama si katika takhasusat zako ulizopewa. Kwa hivyo uko wapi wewe na swala hilo hata uweze kulijibu? Ikiwa maana hiyo wewe jambo hulijui, sio katika masulia yako, sio katika jukumu lako uliowakilishwa nalo, Kwa hivyo utakuwaje hata uwe na jawabu wajibu hawa wanauliza dalili zote ndizo hapa hawazitaki, wanataka lazima kuja alam naj'al ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum, zote alama zote hizo hajataka tu, bado anataka kuuliza basi tuambie na hiyo siku yenyewe. Tayeb, mimi sio mie. Na kwa hivyo yule mtu aliyekuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, hajamjibu kwamba mimi sijui. Kasema nini? Aliposema mata saa, kasema madha a'dadta laha, madha a'dadta laha, umejitayarisha kwa hiyo saa kitu gani? Jiulize nafsi yako, mimi nikiondoka hapa duniani nimeshajitayarisha kukabiliana na saa yangu. Idha mata ibnu adam faqad qamat qiyamatu, akisha kufa mtu kiama chake kisha simama, sio? Kwa hivyo tukija kwanza hii maana kwamba fima anta kaifa tadhkuru lahum amran la ta'lamuhu, vipi utatajia jambo ambalo wewe mwenyewe hulijui, au sio? Wewe mwenyewe hulijui. Walasta nini mab'uthan liajlihi, hujatumwa wewe kwa ajili ya jambo hilo, vipi utaelezea? Fima anta min dhikraha. Wengine wakasema qiraa fim, unasimama fim wa fim bimaana nini? Neno kali la kukaripia na kutoa ukelele na kuwashambulia, ni shambulio kwa mtu asiamini yote haya, dalili zote zitakuja, ithibati zote na viapo juu, halafu bado tu anapima. Fim anta min dhikraha, wewe ni kukumbusha kwa jambo hilo kuja kwako wewe ndio khalas kiama kisha kuja. Anasema nini katika hadithi? Bu'ithtu ana wasaa kahatain, kutumwa mimi kupewa utume wangu na kiama kisha kwa karibu. Mimi ni alama saa min amarati saa, kuja kwa mtume wa mwisho, au sio? Na mimi nishakuja. Fim, kwa nini hawa wanakaa nini ukali kwa watu wanaopinga na kujiuliza? Fim ukasita, anta min dhikraha, wewe ni ukumbusho, kuja kwako wewe ni kiama kisha khalas, hamna mtume tena, iliyobakia ni wakati wa kutokezea hicho kiama. Iko kwenda kwa tafsiri yake. Kwa nini? Kwa sababu ilaihi yuraddu ilmu saa, ilaihi yuraddu ilmu saa. Ilmu saa anajua mwenyewe tu, mwenyewe Mwenyezi Mungu tu basi ndiye mwenye kujua. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu ghaith, aya mwisho katika sura nini Rum au sura gani? Inna Allaha indahu ilmu saa. Na ukitizama sehemu nyingi inataja kwamba nini, inna ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, ilmu ya saa iko kwake mwenyewe Mola wangu mlezi, haimpi mtu wala kumwelezea yote ila kwake mwenyewe imebakia. La makhluqun ya'lam, naam, liko kwake peke yake. Na ukitizama katika aya mbalimbali zinaelezea pia masala kwamba itapokuja kiama hiki atasahau hata muda alioishi mtu. Mkaa adad sinin kamba la labisna yawman au ba'dha yawm, part of the day, sehemu ya siku. Kwa hivyo swala hapa, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha kaifa tadhkuru lahum wa anta la ta'lam, la ta'lam. Kwa hivyo kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja swala ni bu'ithtu ana wasaa kahatain, akaonyesha kwa usbu'ain, kwa vidole vyake. Bu'ithtu ana wasaa hakadha, hadithi riwaya hii na hivi hakadha, kama hivi, na huko anaonyesha vidole, au kahatain, kama vidole viwili hivi. Taban wewe ni alama kubwa min amarati saa kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali kuacha amarati chungu zima nyingine za kuja kwa kiyama. Na tukasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha.
Wanasema pia inaweza kwamba nini maendeleo wa swala lolote, kwa nini hutuhadithi fima anta yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikra, kwa nini basi utuelezee hadithi eh? Waambie ila rabbika muntahaha, mwisho wako ukijua saa usijue, mwisho wako utafika kwa Mola wako basi. Au bimaana ila rabbika muntahaha, muntaha ilmu saa, muntahaha ha dhamir yaudu ila nini? Ani saa, mwisho wa saa hii ni kwake, ila rabbika, Mwenyezi Mungu. Habari yote ya kiyama wewe naishia kwa Mwenyezi Mungu, ndio mwenye kujua. Muntahaha, muntaha saa, ilmu saa. Wakasema iha bimaana ilmu saa, inna ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqti illa hu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ilmu yake inaishia kwake kuhusu saa. Hakuna mwenye kujua wakati wa kiyama illa Allah. Kwa hivyo ila rabbika muntahaha, kila kitu kitaishia kwa Mola wako wakati itapotokezea hicho kiyama. Kwa hivyo fanyeni kazi kwa ajili ya akhera. Akijisema binadamu anapofika kiyama siku hiyo ukweli wote ndio utaanza hapo kujulikana, na tupokisha kufa binadamu ndio pale inapoanza. Tujalie mtu anaishi kaishi kapewa umri wa Nuh alayhi salam miaka 1000, wayawaddu ahaduhum law yu'ammaru 1000 sana, wanatamani waishi hata miaka 1000 lakini hata wakiishi, wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammar, hatotolewa kwenye adhabu hata akiishi hiyo miaka 1000 watapewa, yani hata akiishi, maana hakuna pa kuishi miaka 1000. Kapewa Nuhu na watu wakati wa Nuhu. Wewe binadamu jitizame nafsi yako, jiulize swala, ningelipewa umri wa Nuhu ningelipewa kunuz ya Qarun mali ya Qarun yote, treasure yote, madhahabu na alikuwa akifanya mwenyewe. Taib, nani tena upewe na ufalme wa Suleiman kucontrol kila kitu, ndege, majini, nani, au sio? Na nini tena nataka tena? Umri mrefu, mali, ufalme, si ndio binadamu katika maisha yote haya ni mambo makubwa, na mwisho wake ufalme utachukua mtu mwingine, mali yako itagaiwa watu wachukue, na nini tena? Na wewe utabakia katika kaburi. Watusaqu ya ila aljanna au ila an-nar. Allahumma ij'alna min ahli aljanna ya rab. Kwa hivyo ad-dunya umruha qasir, umri wa dunia ni mfupi. Fa'amalu lil-akhirah wal akhiratu khairun wa abqa, fanyeni kazi kwa ajili ya akhira na yenye kubakia milele. Is'au ilaiha, nendeni mbio kwa ajili ya amali za akhira. Al-insan la yadhman umrahu, hana dhamana umri wake. Mahma tala falumru qasir, au sasa siku ikishapita ndio ishapungua minus, au sio? Kila siku moja ikipita na siku inakwambia ana yaumun jadid wa ala amalika shahid, mimi ni siku mpya na nitashuhudia amali zako zote, wala sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Ngoja ngoja kidogo nibadilishe, hakuna, shapita shauri zangu, subiri siku ya pili kwambia na yaumun jadid. Kwa hivyo mahma tala al-umru qasir, hata iwe refu vipi. Walmautu qarib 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 jiddan, mauti yako karibu sana. Mauti huwa nini? Huwa nafsuka bas, huwa nafasuka, nafsi yako wewe basi, ule ni pumzi zako, nafas, nafsi, nafsi, nafas, fe fatha fa, nafas ni pumzi, nafasuka huwa nafasuka, pumzi zako tu. Idha kharaja lam yadkhul wa idha dakhala khalas, mwisho wake haitoki. Tazama watu wanavyoipicha ile kiyama jinsi gani ilipokuwa kitu chepesi kabisa, kitu cha ghafla, kitu subhanallah. Huwa nafasuka yadkhul wala yakhruj, ikishaingia ndo pumzi za mwisho mpaka aje malaika atakwambia, nimekutafutia tonge moja ya chakula kote sijapata, nimekutafutia maji tone moja sijapata, nimekutafutia hewa mvuto mmoja, mkupuo mmoja hakuna. Khalas, imeshakwisha wakati wako.
Allahumma arzuqna husna khatima al-qabul, Allahumma arzuqna husna khatima al-qabul. Anasema mtu ajaribu akae katika kiza, pahala kiza peke yake, saa masaa mawili matatu, akili yake itampeleka katika kila jambo. Hofu ya hali ya juu itakuja. Saa tu kiza, pahala jangwa au sehemu yote ile, pahala kae tu. Atakuwa katika hali gani mtu akirudi kwake? Ataona ile raha kabisa. Sasa pale wewe saa hali ile, karne baada ya karne, utakaa katika kaburi katika hali gani? Kama hujatengeneza kaburi yako ukatia maisi kabisa, ukatengeneza mapambo ikawa rodha min riyadhil janna, bustani katika bustani za pepo kaburi lako. Mtu shote kaya fikiri mambo haya, sio? Kwa hivyo kiama kikija, hapo utakuwa katika amani, licha ya kwamba ile amani uliyoipata na salama katika kaburi na huko nakusubiri. Kwa hivyo inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu ghaith wa ya'lamu ma fil arham mata saa as-saa ilmuha inda rabbi ilayhi yuraddu ilmu saa. Kwa hivyo ikija inakuja baghta, na mfanyeni kazi min qabli an yatiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rudini kwa Mola wenu na msalimu amri kwake. Min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, katika sura Zumar, fuateni yale mema yaliyoshushiwa. Min qabli an yatiyakum al'adhabu, ikija adhabu inakuja baghtatan, ghafla, fajaa, wa antum la tash'uruna, mhisi. Kwa hivyo na itapokuja kiama na vimondo vyake na mambo yatakayoko huko, ataulizwa kam labithtum fil ardi adad sinin, miaka mingapi? Qalu labithna yawman wa ba'd yawm, siku au sehemu ya siku. Wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna, siku itaposimama watawapa wale waovu wakosefu, ma labithu ghairu saa. Wa yawma taqumu saa ma labithu ghairu saa, ghairu saa. Na siku itaposimama kiama watawapa mujrimun, hatujakaa ila saa. Saa ya pili 1 hour, muda mfupi yani, short period of time. Kwa hiyo muda mfupi. Hivi ndivyo atapokuwa huyu mtu mwovu. Kiama kinakuja ghafla. Kwa hivyo inama anta mundhir ya Muhammad, wewe ni mwonyaji, ndo kazi kubwa uliopewa. Ama saa nini achie mwenyewe mimi, na hapa dalili za kila aina, hata wakija nitawaelezea. Inama anta mundhiru man yakhsha, hakika wewe ni mwenye kuonya, basi kazi yako kuonya. Inna arsalnaka hadiyan wa mubashiran wa nadhira. Wewe umepeleka arsalnaka nini? Tumekupeleka kwa ajili ya nini? Kuwapa watu onyo na kuwabashiria watu kwa wenye kufanya mema kwamba pepo inawasubiri na raha za milele zinawasubiri, na atakuwa ni shahidan, shahidi kwa kila mmoja. Na arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hadiyan, na kuwapa watu hidayah, kuwaongoza watu katika njia ya haki. Taib, inapokuja aya kama hii, innama anta mundhiru man yakhshaha, mwenye kuiogopa hiyo saa atakuwa atachukua indhari yako. Ama mwingine hata atajali, atafanya kejeli zake, anataka kufaidika nayo, basi wewe ni mwonyaji wake. Inama anta mundhiru man yakhshaha. Man yakhshaha nini? Hiyo saa yenyewe. Na hapa basi, kaannahum yawma yarawnaha, utaona mfano wake kama kwamba nini, ukiona kama kwamba utasema lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Siku nzito kama hiyo ukilinganisha na duniani miaka ulioishi, utaona kama kwamba hawajakaa ila ashiyatan au duhaha, jioni kuanzia dhuhuri, kutoka baada dhuha zawali, baadaye mpaka kuzama jua ni ashia, na dhuha kutoka shuruq asubuhi mpaka wakati wa dhuha. Hiyo ni dhuha, wakati wa nini? Zawali. Kwa hivyo asubuhi, sehemu nusu ya asubuhi au sehemu ya nusu ya jioni. Kana yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au dhuha, sehemu moja tu, sio siku nzima, ya sehemu ya jioni kama sehemu part of the afternoon time.
Mwisho wa mchana au mwanzo wa mchana, ashiyatan duhaha. Hisabu mwenye masaa mangapi? Masaa matatu, mawili, manne, manne asubuhi au manne ya jioni, Kana lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, kama kwamba hajakaa ile kama jioni moja tu au mchana wake, yani moja mawili, sio siku nzima ukakusanya masaa yote ya jioni yake na mchana wake. Kana tizama namna gani ukilinganisha siku nzito hiyo ya yaumul qiyama na umri alioishi duniani, part of the kama si chochote si lolote, tumepita tu, ilikuwa kama story tu. Itabakia nini? Story tu basi, ni duniani nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa hivyo fanya hiyo story yako nzuri, ile mwisho wake iwe nini? Ending yake iwe nzuri, story yake uwe min ahli janna. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Hapa ni mwisho wa aya Surat Naziat. Inshallah darsa ifuatayo itakuwa ni mwanzo wa Surat Abasa biidhnillah. Wa bihadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.